Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wengi ambao wameamua kutusaidia kupitia kwenye taasisi zao. Na hapa nitaje, mnatuona hapa, kwa hiyo mmemwona hapa Mheshimiwa Anna Henga ambaye ndiyo kaimu mkuu sasa wa kituo hiki ambaye ameachiwa na Mheshimiwa Dr. Helen Kijo Bisimba, ambaye naye tunaye kwenye mchakato huu. Ameomba tu udhuru kwa leo na amemwacha msaidizi wake ambaye naye tunaye. Kwa hiyo tuna wenzetu kutoka kituo hiki cha haki za binadamu na sheria LHRC, lakini tuna TLS ambayo ni chama cha wanasheria wa Tanganyika, na wenyewe wamekubali kutusaidia bure. Lakini wenzetu vile vile wa THRDC, nadhani kama mmewasikia, kuna ni taasisi inayojishughulisha na haki za raia vile vile. Kwa hiyo hawa wanaharakati na wanasheria wao wamejitolea kwamba tuko tayari, na kwa sababu jambo lenyewe ni jambo ambalo na sisi tumekuwa tukilifuatilia, tunalielewa, wamelifanyia sana utafiti mbalimbali, mambo ambayo haya tunayozungumzia ambayo nimeyasema, na wako tayari sasa, kama wao walichosema kwamba kama wako wananchi ambao wako tayari kufungua kesi, sisi tutasimama kama wanasheria wao. Kwa hiyo kwa ufupi labda niwatajie ili mjue ni akina nani ambao tuko nao kwenye umoja huu wa kupambana. Kuna wanasiasa kama Baraka Mwago, kuna Francis Garatwa ambaye ni diwani huko Serengeti, lakini kuna Advocate Ben Shabakaki, kuna Advocate Fatuma Karume hapa, Advocate Jebra Kambole, Advocate Jeremia Mtobesya tunaye, na nadhani kesi yake moja nzuri mliona, Advocate John Mndeme, Advocate Raymond Kanegene tunaye, Advocate Tito Magoti, Advocate Alex Masaba, Alan Bujo ambaye amejitambulisha hapa, mwanaharakati Ansbert Ngurumo tunaye, lakini tuna mwanaharakati na mwanasiasa na mwananchi Bob Chacha Wangwe, Advocate Tito Matata, Dickson Matata, tuna Harold Sungusia na Mama Helen mwenyewe, Dr. Kijo Bisimba, John Malia, tuna Advocate John Seka, Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, Patience Mlowe, advocate hapa, Patrick Sosopi, Richard Mbalase, tuko Advocate Jones wapo, tuna wakina Mama Henga na wengine wengi, wengine wachache ambao sikuwataja hapa. Hawa wote pamoja na mimi Makongoro Mahanga sikujitaja. Kwa hiyo tumeamua kuanza kupeleka kesi mahakamani, na ndani ya miezi miwili tunadhani tunaweza tukapeleka kesi kama 10 mahakama kuu za kikatiba. Sasa tuliona tuwajulishe kesi hizi zikianza kuunguruma, nyie waandishi wa habari na wananchi muweze kuhudhuria na kufuatilia. Na kwa kweli tumeamua katika kikao chetu cha juzi kwamba tutaandika barua, actually imeshakuwa tayari. Tunaandika mahakama kuu hizi kesi ziendeshwe live kwa sababu inaruhusiwa, kwa sababu zitaleta mvuto mkubwa sana wa kisheria, lakini vile vile kwa wananchi wengi kutaka kufuatilia. Tunapoongea hapa tayari kesi 2 tumezifungua na zitakwenda zingine. Sasa tumeona kwa sababu tumeshafungua hizi 2, basi muwe tayari kuzifuatilia hizo na zingine ambazo tutakuwa tunafungua kwa kadri ambazo tunapoziandaa. Hizo kesi 2 zitaelezwa hapa. Lakini kwa ufupi, kesi ambazo zimeshafunguliwa, ambayo mmoja Mwanasheria wake atakuwa Mheshimiwa Fatuma Karume hapa. Ni kesi namba 6 ya mwaka huu 2018 ambayo tunakwenda kutetea haki ya mpiga kura kupiga kura na kura yake kweli ihesabike. Asipige kura alafu kura yake inahesabika kwingine, na ndio malalamiko yetu. Ataieleza vizuri hiyo imekaaje. Lakini kuna kesi nyingine ambazo iko tayari inahusu sheria ya polisi, jeshi la polisi, na sheria ya vyama vya siasa ambayo inapingana katika kuruhusu mikutano. Sheria ya vyama inasema mikutano ya siasa ni halali, lakini sheria ya jeshi polisi inaweza ikazuia huo mkutano kwa visingizio ambavyo kisheria kuna mapungufu makubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kuchallenge hiyo sheria na kuona kwamba inakuwaje mkuu wa polisi anaweza akasimamisha akazuia mkutano bila hata kukuita wewe uliyeitisha mkutano mkajadiliana. Ni juu kwa juu tu kwa sababu za kiintelijensia na kadhalika na kadhalika. Hiyo ambayo itasimamiwa na Advocate Kambole, na anayelalamika ni Alan Bujo, naye atazungumza kidogo. Hii ya usimamizi wa kura, usimamizi au ya NEC ambayo anasimamia Mheshimiwa Fatuma Karume, mlalamikaji ni Bob Chacha Wangwe, naye wataelezea, ambayo tunakwenda kuchallenge ile sheria ya NEC au ya tume ya uchaguzi katika kusimamia chaguzi huru, kwa sababu kuna mapungufu makubwa sana kikatiba na kisheria, wataeleza. Kwa hiyo mimi nitaka nitoe utangulizi huo. Kubwa ni kwamba hizi kesi ni nyingi, zitakuwa nyingi sana, ambazo tayari zilishakuwa kwenye draft, ziko kama 10. 2 zimeshaingia mahakamani, moja namba 4 nadhani na namba 6 ya Mheshimiwa Fatuma hapa. Kwa hiyo baada ya kueleza haya, labda nimwachie Mheshimiwa Fatuma ajaribu kuelezea ile kesi yake, ile mantiki yake tu. Haya mengine yote tutakuwa mtafuatilia mahakamani, lakini mantiki yake ni nini na anajaribu kumteteaje ajinani wake, client wake Bob kwenye kesi hiyo. Mheshimiwa Fatuma, karibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.